Na haijawahi kutokea kusema kweli. Hata nimeongea na RC kasema nakushukuru sana kwa hiki kikao. Tarehe 15 tulibahatika. Mimi mwenyekiti niliongoza wenye viti wote wa wilaya, makatibu wote, wenezi wote, wenye viti wa UWT na vijana, na mimi na kamati yangu ya siasa. Lakini tulibahatika pia, niliongea na wabunge tarehe ile, niliichagua mimi kwa sababu wabunge walikuwa bungeni, nilitaka warudi tuwe pamoja. Nashukuru wabunge wote walikuwepo kwenye kikao kile, kasoro mmoja tu Gwajima, lakini haikuwa na madhara. Kwa upande wetu wa chama tulikuwa wote, wabunge walikuwa wote, na nashukuru sana mkuu wa mkoa aliongoza upande ule akiwa yeye na wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wote, kamati yake ya ulinzi na usalama na wakuu wa idara muhimu wote. Kwa hiyo tumeongea, tumeelewana, Mheshimiwa Bona anajua na wale waliokuwepo. Tumeongea lile swala la wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu tulikuwa na malalamiko mengi mengi mengi. Kwa hiyo atakaa na timu yake watakubaliana, lakini tumesema wafanyabiashara wadogo wadogo tunataka mji uwe msafi sana sana sana. Lakini kuna hoja hata huko Bonyokwa wafanyabiashara wadogo wadogo wananyanyaswa na maeneo mengine. Tumesema wapangwe vizuri, na hii ni kazi ya wenyeviti wa serikali za mitaa. Tunasema hatutaki kuona wafanyabiashara wadogo wadogo wananyanyaswa, mwapange vizuri. Mkiwapanga kwenye eneo lao, mnawapa pia masharti ya usafi kuliko mgambo wanatoka wanakuja tu wanachukua. Wale watu tulikwenda pale Muhimbili pale tulikuta muuza matunda mmoja amekopeshwa milioni 20, anauza matunda pale nje, kavunjiwa meza na matunda yote, atalipaje? Ndio maana mnakuta tunapata shida kwenye maeneo mengine, mikopo tunaambiwa watu hawalipi. Sasa kama mama ntilio unamwagia chakula chake atapata wapi? Wengine mitaji 50,000, wengine 100,000. Kwa hiyo tumekubaliana watapangwa vizuri, na mambo kwa ujumla ya Dar es Salaam tumeongea, tumeelewana.